Ile 30 na mstari ule wa 30.
Êxodo 30, versículo 30.
Kitabu cha Kutoka sura ya 30 mstari wa 30.
Êxodo. Êxodo 30, 30.
Nawe utawatia mafuta Haruni na wanawe na kuwatakasa ili wanitumikie katika kazi ya ukuhani. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Wakati ule wa Agano la Kale walikuwa wanatia mafuta kabisa, mafuta hivi.
Wakati wa mbodi ya kala wanoshitaki kwingiga mauta liu kanje ambi
Lakini sasa hivi tunaachilia mafuta ya Roho Mtakatifu.
lankulake mauta liu mwanaswe tukuleke mauta naswe kati matumisha nungu na lala mauta ala mauta lananzanga kutenda madengo, lananzanga kutenda madengo.
Tunawachilia mafuta ya Roho Mtakatifu ndani ya watumishi wa Mungu, na yale mafuta yataweza kuanza kufanya kazi, yataanza kufanya kazi. Watumishi hawa sasa kokote watakako kwenda kufanya kazi ya Bwana, watakapoweka mikono, watakapoweka mikono, watu watafunguliwa.
Watumishi abo ambi kwekoko mekuka tenda madengo la nungu wale kubika mikono, wale kubika mikono, wana naunguigwa wapo kubika mikono majina na uma na ulele wanapona manake mauta la mwanase alona hapa alonekapa na anatenda madengo anukatenda madengo.
Watakapoweka mikono, pepo watatoka, wagonjwa watapona. Maana mafuta ya Roho Mtakatifu yale yale unayoyaona hapa, yale yale unayoona hapa, yanakwenda kufanya kazi, yanakwenda kufanya kazi. Marko sura ya 3, Marko, napomalizia andiko hili, Marko sura ya 3 na mstari ule wa 14 mpaka 15.
Marcos 3 14 até versículo 15.
Marko sura ya 3
3 Marcos 3 14 3 14 15.
mstari ule wa 14 mpaka mstari ule wa 15. Hapo ni Yesu mwenyewe akaweka watu 12 wapate kuwa pamoja naye, tena wawe na amri ya kutoa pepo.
Amina.
Tena wawe na amri ya kutoa pepo, na ndivyo itakavyokuwa.
Yani akavika bantu 12 babina madaraka kutimula majini.
Hawa ambao nakwenda kuwawekea mikono hapa,
Panguka na babiki mikono hapa.
naenda kuachilia mafuta ya Roho Mtakatifu.
Nguka na taja mauta yaimu wanaswe.
Wao nao watakuwa na amri ya kuponya wagonjwa, kutoa pepo.
Wanamo wanao na madaraka ya kupone walwele, kutimula majini.
Watakayembariki atabarikiwa, watakayemwombea atapokea.
Alombe kubariki, alombe kumbariki na barikiwa. Wambe kunjibu napokela.
Maana yale mafuta unayoona na kwenda kuiachilia juu yao.
Manake mauta lamona. Nukuleka pasanya pawa.
Oh, mshangilie Bwana Yesu. Makofi kwa Yesu. Na hao sio wengine, ni hao ambao ninawataja hapa sasa. Ni hao ambao ninawataja hapa sasa kwa majina yao. Kwa ajili ya mji huu wa hapa Mueda,
Ndio.
yuko Jonas Francisco Savimbi na Regina Jonas Savimbi.
Piga makofi kwa ajili yao. Piga makofi kwa ajili yao. Piga makofi mama yetu anapokuja. Ongeza makofi mama yetu anapokuja. Fernando
Lakini pia yuko Fernando Muzika Shinave na Suzana Fernando Shinave.
Muzika. Piga makofi. Na Suzana.
Na Suzana, njoo hapa.
Suzana anapokuja piga makofi. Suzana sio Suzana wewe. Sio Suzana wewe. Sio Suzana wewe.
Weka tu kwa.
Changamka wewe Suzana.
Ana roho ya kumtumikia Mungu huyu. Wewe tayari una roho ya kwenda kutumika.
Acha mtoto, unakujaje na mtoto? Chukua mtoto huyu.
Bwana ataiona hiyo nia yako, na kwa wakati wako utamtumikia Bwana. Suzana Fernando Shinave yuko na mwingine Miguel Duash Kantinga,
Huyo hapo. Shangilie Bwana kwa ajili yao.
yuko pamoja na Rufina Miguel,
Rufina anapokuja mshangilie Bwana.
yuko Mario na Chibangile
Piga makofi kwa ajili yake.
yuko na Laina Mario na Livave.
Kwa sababu
Hawa ni kwa ajili ya hapa Mueda, lakini wako wengine ambao ni kwa ajili ya kituo cha kule Nangade.
ndio.
Gaudens Christopher Nangonga
Shangilie Bwana kwa ajili yake.
na Julita Gaudens Nangonga.
Shangilie mama yetu anapokuja. Hey, ako tapiga magoti hapa.
Yuko Shadrack Vincent
Shangilie Bwana kwa ajili ya Shadrack Vincent.
na Shadrack Vincent na mwaka wake.
Hey, Shadrack.
Anaristina Shadrack.
Amen. Shangilie Bwana kwa ajili ya mama yetu. Shangilie Bwana mama anapokuja. Shangilie Bwana mama anapokuja. Asante sana.
Alafu kwa ajili ya kituo cha
Musimbo.
Mosimbo. Timoteo Agostino Constantine.
Shangilie Bwana kwa ajili ya kaka huyo anapokuja. Ongeza makofi kwa ajili ya kaka huyo anapokuja.
Teresa Timoteo Constantine.
Haya, na mama yetu anapokuja, shangilie Bwana kwa ajili yake.
Victoria, mwingine hapa ni Victor Cornelio
Nyoka.
Nyoka.
Amen.
Victor Cornelio Nyoka
Shangilie Bwana mama huyo anapokuja.
na Cornelio Soda Nyoka.
Kornelio Soda Nyoka. Asante.
Cornelio Soda Nyoka.
Shangilie Bwana kwa ajili yao.
Yuko wapi Cornelio Soda Nyoka?
Huyu hapa.
Aha. Mwema kabisa. Hawa kama nilivyowataja kwa majina yao
Aba kenga mwa Mungu ya venge maneno yao.
na kwenda kuweka mikono juu yao.
Ni kukalabika makono pashanya pao.
Na baada ya kuweka mikono kama nilivyosomea katika Biblia,
Na baada kenga mutangwe mlipulisha Biblia ikushinango ngubashemile umu Yesu mwene ni abashemile
sio mimi ninayewaita, yuko Yesu anayewaita. Na hivyo ndivyo Mungu anavyoweka watumishi wake.
na mwiyu ni momo mwanabika nungu batumisha bake
Sasa hivi watu watakuwa ni watu wengine,
o baba ampopo bandava vanu vanji
hawatakuwa wale mlikuwa mnawajua kabla.
ikenga mula munamanya akabe hapo imumu wa nungu andava pashanya pao
Roho wa Bwana anakuja juu yao, Roho wa Bwana anashuka juu yao
mumu andava pashanya pao kwa kutaji mauta nira za kila namna zitaharibiwa.
kwa kutiwa mafuta. Nira zitakatwa atakapokuwa naomba kwa jina la Yesu.
Asante.
Asante Bwana Yesu. Na sasa kanisa, tupige magoti.
Kukubalanga.
Piga magoti.
Kukubala.
Bwana wa uweza, Mungu rehema, asante kwa ajili ya watumishi wako wa Bwana ambao uliwajua tangu kabla misingi ya ulimwengu haijakuwako, tangu kabla hawajazaliwa. Wewe ulikuwa unawajua kabla hawajazaliwa, tangu wakiwa katika matumbo ya mama zao uliwajua, ukawatenga maalum kwa ajili ya wakati na siku iliyokusudiwa, iliyosubiriwa tangu ulimwengu umeumbwa. Siku hii ya leo, hii ni siku iliyo kubwa sana katika ulimwengu wa roho, katika jambo lile ambalo linafanyika, sababu Bwana anajipatia tena majemedari wengine, Bwana anajipatia tena makomando wengine, Bwana anajipatia tena makamanda wengine ambao watainuka na kwenda kusimama kwa ajili ya kuiongoza kazi ya Bwana katika vituo na sehemu ambazo Mungu anawapeleka kufanya kazi. Na kwa namna hiyo, Baba, ninalibariki jina lako kwa ajili ya watu hawa, nami umenipa mamlaka kama mtumishi wako ya kuweza kuweka mikono juu yao. Na Bwana umesema tutakapoweka mikono, Roho wako ataachiliwa juu yao, mafuta yataachiliwa juu yao, na yale mafuta yatakwenda kuwabadilisha watu hawa, yale mafuta yatakwenda kubadilisha utumishi wao. Na tangu sasa na kuendelea, Baba, Roho wako atatenda kazi pamoja nao, Roho wako atawatumia kama wapendavyo. Na kwa jina la Yesu Kristo, kwa watu hawa uko msaada mkubwa utakaotoka juu mbinguni kwa ajili ya watu mbalimbali, miji mbalimbali. Wengi wataokolewa, wengi wataponywa, wengi Bwana watakuja kwako kupitia kwa watu hawa, maana si wao watatenda, bali ni ile Roho wako ambaye atakuwa ndani yao ndiye ambaye Baba atahudumu pamoja nao. Asante Baba kwa ajili ya wakati huu, nami kwa jina la Yesu Kristo, Bwana weza Mungu rehema, ninaweka mikono Baba kama ulivyosema, kwa kuweka mikono ile sehemu ya heshima, ile sehemu ya Roho ambayo umeiweka ndani ya mtumwa wako Mungu rehema, ikapate kwa juu ya watu hawa Watakaposimama si wao, watakaponena si wao, bali ni yule Roho atendaye kazi ndani yao, yeye ndiye atakayewaongoza na kuhudumu kama apendavyo, katika jina la Yesu. Asante Mungu rehema. Nami naweka mikono Baba juu ya watumishi wako hawa kwa jina la Yesu Kristo. Mungu kawatumie kama upendavyo, na kwa kuweka mikono namna hii Bwana, sehemu ya Roho kwa jina la Yesu Kristo atendaye kazi ndani ya mtumishi wako ikawe pamoja nao kokote watakakokwenda, mamlaka kutoka juu mbinguni ikatende kazi pamoja nao, maana hawa ni watumishi wako. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa kuweka mikono namna hii, Roho Mtakatifu shuka ndani yao, shuka ndani yao, na wachilia mafuta, na wachilia mafuta, mafuta yako Roho Mtakatifu ya kuwabadilisha watu hawa, huduma ya utumishi, huduma ya uchungaji na karama mbalimbali Baba zitathibitika, kwa sababu ni wewe uliyewaita, ni wewe uliochagua ili watumie. Wachilia karama na neema mbalimbali kwa jina la Yesu Kristo. Kwa kuweka mikono namna hii, Mungu utawatumia, Bwana utawatumia kwa jina la Yesu, wakafanyike kuwa msaada kwa watu wengi, na mahali popote pale watakapokanyaga Bwana utakuwa umewapa, na kutakuwa na mamlaka kutoka juu mbinguni itakayofanya kazi katika huduma zao katika jina la Yesu. Bwana wa Mungu rehema, kwa neema yako, wala si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho wako, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, Roho wako akapata kuambatana na watu hawa, wakafanye kazi yako, na wachilia mafuta, na wachilia Roho wako Mungu popote pale utakapokwenda, wakatakapohudumu kwa jina la Yesu Kristo. Isiwe ni wao, bali ni wewe Bwana, ni wewe Bwana utendaye kazi pamoja na watu wako. Ni wewe Bwana ambao unafanya kazi pamoja na watu wakupendao, watu wanakupenda, na kwa jina la Yesu Kristo, kwa kuweka mikono hii Bwana, asante kwa sababu neema yako na uweza wako na nguvu zako zitakuwa juu yao, na kwa jina la Yesu, Mungu rehema, watumie watu hao katika nyakati za mwisho za kumalizia, katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo, Bwana wa Mungu rehema, utawatumia, utawatumia, maana umewachagua, ulikuwa unawajua tangu zamani, kabla ulimwengu hujakuwako, uliwajua. Kwa jina la Yesu, ni wakati wao umefika, ni majira yamefika. Mungu watumie, Roho wako ambatane naye, Roho wako awatumie kwa ajili ya wengi katika nyakati hizi, katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa jina lako Yesu, ninaomba Mungu rehema kwa ajili ya utumishi wako Baba, watumie kama upendavyo. Ni nyakati za mwisho, ni nyakati za mwisho. Inahitajika jeshi kubwa la makomando, jeshi kubwa la askari ambao umewatuma Baba, watumie kwa Roho wako na kwa uwezo wako na kwa jina la Yesu Kristo. Mkono wako wenye nguvu, Roho wako Mtakatifu awe juu yao popote watakapokwenda, waende kwa mamlaka yako, kwa uwezo wako na kwa nguvu zako, na mambo ya ajabu yatatokea, kwa sababu si wao, ni Roho aliyowachagua, katika jina la Yesu.
Amen.
Baba, katika jina lako Yesu Kristo, asante Bwana wa Mungu rehema, wewe utawatumia watu hao Baba, si kwa kuwapungukia, lakini Mungu rehema, utaachilia Roho wako atende kazi katika maisha yao, kwa sababu umewachagua. Asante Baba, na uachilia mafuta, na uachilia uwezo wako, na uachilia nguvu zako, Roho Mtakatifu ukawatumia watu hao popote pale utakapokwenda na kupakanyaga kwa mamlaka yako itokayo juu, maana ni wewe Bwana uliowaita. Mungu mwenye nguvu, ukakamilisha utumishi wao na ukafanyike kuwa baraka kwa kila mmoja na kila mahali utakapokwenda, yale mafuta yaliyomo ndani yao yakaweza kubadilisha maisha ya watu wengine katika jina la Yesu.
Amen.
Naomba yale masomo.
Nikujugwa mashauma.
Sasa
na palelo
tutakiri sisi
tunaokalangula wetu
tulioko hapa, tutapitisha maneno haya ambayo mnayatamka kama ahadi mnayoweka mbele za Mungu, maana si sisi tunawaita,
tuvele hapa, munaona dina malove ala ambapo muka mutangola kenga kulivikila yamuvika pameho pa Nungu, mwana ashi wetu tunchema,
Wala hamtamtumikia mwanadamu, mnaenda kumtumikia Mungu.
Na munantumikila shinu munu. Mukanantumikila Nungu.
Hivyo mtatoa ahadi
Da munaukana
juu ya utumishi wenu na kumwomba Roho Mtakatifu awasaidie.
pakati pa utumishi wenu na kunjugwemo mwanashwe amposhele.
Sasa fuatisha maneno hayo.
Napene anadede malovi ao.
Sema, Bwana Yesu, wewe umeniita nikutumikie katika majira haya na wakati huu umeniita mimi. Taja jina lako hapo, sema mimi, afu taja jina lako. Mimi kwa hiari yangu nimekubali kukutumikia, kulichunga kundi la kondoo utakaowaleta mbele yangu. Bwana Yesu, ninahitaji neema yako na msaada wako, maana umesema hakuna askari popote pale aendaye vitani kwa nguvu zake mwenyewe, kwa gharama zake mwenyewe. Bwana Yesu, ninaamini ni wewe uliyeniita, ni wewe uliyeniita, nami ninajua siendi vitani kwa gharama zangu mwenyewe, lakini uko pamoja nami kunisaidia, kunitia nguvu. Ninakuomba unisaidie, unisaidie. Roho Mtakatifu nisaidie, Roho Mtakatifu nisaidie, katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Makofi huku kanisa.
Makofi kwa Yesu.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Tusimame sasa.
Tuendelee panelo.
Mimi nami naomba kwa ajili yako
Nangu nikujugwa kwa mwao wako.
Baba, katika jina lako Yesu Kristo. Wewe umeniita mimi mtumishi wako, lakini uliponiita Bwana, hukukusudia niifanye kazi hii peke yangu. Hii ni kazi ambayo hakuna mtu anaweza kuifanya peke yake. Bwana Yesu, uliambatana na mitume, ukaweka na wengine wale 70. Wale walikuwa ni mfano na kielelezo tu kwamba hata katika nyakati zetu tutahitaji jeshi kubwa zaidi la watu wengi waliojawa na Roho ambao watatenda kazi yako kote kote, kila mahali ambapo Bwana utawapeleka. Asante kwa ajili ya watu hawa, nami ninaomba nikiwaachilia katika Roho, nikiwaachilia kokote watakakokwenda, nikiwaachilia katika vituo vyao, nikiwaachilia Bwana kwa Roho Mtakatifu, kwamba Mungu wewe utaambatana na watu hawa, maana ndio uliowaita, utawatumia kama upendavyo, utawaachilia karama mbalimbali ndani mwao, karama za uponyaji, karama za kila namna zitakazothibitisha kwamba hawa ni watumishi wako na ni watu uliowaita, hawakujiita wenyewe, umewaita Bwana. Utaachilia vitendakazi, utawaachilia vitendakazi vitakavyorahisisha utumishi ndani yao, na kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, wewe hakuna uliyemwita ukamwacha peke yake, lakini kama jinsi ambavyo Bwana umewaita ukawatumie Mungu rehema kwa viwango vya juu nyakati hizi za kumalizia, katika jina la Yesu.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Shangilie Bwana.
Sasa wakati huu naona mama askofu, kuna jambo ambalo analifanya hapa.
Shangilie Bwana, mshangilie.
Makofi zaidi kwa Yesu. Makofi zaidi kwa Yesu. Hiyo ni zawadi tu ambayo nawapatia itakayokuwa kama ukumbusho wa siku ya leo. Watakapokuwa naona mitandio hiyo, watakapoona mitandio hiyo itawakumbusha.
Ani ndo ditandi bapa kumbukumbu liduba lya nelo. Pona mlikuwa dinguwa dino wanakumbuanga.
Watakumbuka siku ile.
Wanakumbukira liduba lila.
Watakumbuka siku ile kwamba ilikuwaje wakati Bwana alipotia mafuta.
Wanakumbukira liduba lila. Ndenga ivedashi. Wakati Nungu wakati Nungu pa mauta.
Bwana alipotia mafuta na kuwasimamisha watumishi wake waitende kazi yake.
Nungu pokera kupaka mauta. Na kubaimidia watumishi wake batele madengo yake.
Asante Bwana.
Haleluya.
Asante Yesu.
Kulambolela kwa Kristo.
Asante. Makofi zaidi.
Makofi kwa Yesu Kristo.
Haleluya.
Amen.
Basi wakati wanarudi, mmoja mmoja atashika mkono hapa.
Wakati wanauja, Jumu anapita tu mkono hapa.
Nimemaliza mimi, labda kama kuna jambo lingine.
Nangu bali kwa ngwe ngepa shinji.
Watumishi wa Mungu tuje hapa.
Watumishi wa Mungu tuje hapa.
Kwa ajili ya kushikana nao mikono hapa.
Kwa ajili ya kutoka malanga na makono hapa.
Mmoja mmoja unapita hapa.
Jumu jumu apita hapa.
Kushikana mikono.
Tukamalanga makono.
Mungu akubariki sana katika utumishi wako.
Amen.
Mungu akutie nguvu, akubariki, akupiganie. Bwana
Mungu akubariki sana mama.
Bwana akubariki, akupiganie. Katika jina la Yesu Kristo. Bwana akutie nguvu, akupiganie. Bwana akutie nguvu, akupiganie katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Bwana akupiganie nguvu. Bwana awawezeshe katika yote kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana akupiganie nguvu. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana apiganie watie nguvu. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana apiganie watie nguvu. Kwa jina la Yesu Bwana apiganie watie nguvu. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana apiganie watie nguvu. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana apiganie watie nguvu. Bwana apiganie kwa jina la Yesu. Haleluya. Makofi kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Mshangilie Bwana. Haleluya. Imependeza, imependeza.
Indivaila vaidile.
Imependeza, imependeza.
Indivaila vaidile.
Na hakika,
Na kwa hakika,
hata mimi mwenyewe wakati nakuja huku, sikujua kwamba itakuwa hivi.
hata nangu ni mwene, wakati panishida kuno, Angushimanya kenga inava doni.
Kama nilivyowaeleza, Wewe anza kutembea.
Kenga moko kina molilila. Wako anjaga kuwena.
Wakati unatembea, Bwana atatembea pamoja na wewe.
Wakati pawena, Nungu anawena na wako.
Utaona mambo makubwa kuliko yale uliyotarajia.
Unaona vintu vikumene Kuliko vile ukukumbukiwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati nakuja, kulikuwa na vibali vya muda.
Wakati panishida, Vinipago vibali vya wakati.
Kwa sababu hata mimi sikukusudia.
Kwa maana hata nangu kukila pangila.
Wala sikujua.
Wala hata nishimanya.
Kwamba itakuwa kwa ukubwa huu.
Kenga inawa kenga kwa ukumene au.
Kwa hiyo tulitengeneza vibali vya muda.
Kanji ndikendanga vibali vya wakati.
Vya kutumia muda mfupi.
Vya kugatumia wakati ungwipi.
Lakini nimeona kwa macho yangu.
Kanji nindiona kwa meu langu.
Hii kazi ni kubwa.
Aa madengu makumene.
Wangapi wanaamini kwamba kazi ni kubwa?
Nani kuona katika shikumene?
Wangapi wanaamini kwamba kazi ni kubwa?
Wangapi waamini kenga shimana shikumene?
Ninaporudi, itabidi kwa haraka sana.
Wakati panguja, Na inabidi kwa shipanyelo.
Nije na vibali vile vikubwa.
Widi vibali vya vikumene.
Vile vya kudumu.
Avila vya kunama.
Ambavyo sasa haitakuwa Mueda tu, Tutakwenda kufungua mpaka Maputo.
Ambi kwa wakati aila neshi nukweka Mueda. Tulokalongo mpaka Maputo.
Tutakwenda mpaka Maputo.
Tuloka mpaka Maputo.
Oh, mshangilie Bwana.
Oh, mpige Kristo makofi.
Tutakwenda huko Beira.
Tuloka mpaka ku Beira.
Tutakwenda Nampula.
Tuloka mpaka ku Nampula.
Tutakwenda Msumbiji.
Tuloka mpaka
Mozambiki yote.
Mozambiki yuti.
Tutakwenda Mozambiki yote.
Tuloka Mozambiki yuti.
Kila mahali.
Kila pashino.
Kwa sababu ni wazi.
Kwa mwa Mwa ive wazi.
iko wazi. Iko wazi.
Ive wazi.
Bwana ametupa Mozambiki.
Nungu anditupa Mozambiki.
Bwana ametupa Mozambiki.
Nungu anditupa Mozambiki.
Tuhubiri injili Mozambiki.
Tuvalangangi ntenga wambone.
Naona kuna wachungaji.
Ndiwona pale wachungaji vanji.
Naona kuna mama wachungaji.
Ndiwona mama wachungaji vanji.
Naona kuna mama wachungaji.
Ndiwona mama wachungaji vanji.
Naona kuna wachungaji.
Ndiwona wachungaji vanji.
Naona kuna wainjilisti.
Ndiwona wainjilisti hapa.
Naona kuna watumishi.
Ndiwona watumishi vanji hapa.
Punga mkono wako.
Punga mikono kwa mulaye.
Hii inanipa kupanga.
Ayi Ikungupa kupanga diplano.
Niwe na training maalum.
Nguvi na upangaji maalum.
Niwe na mafunzo maalum.
Nguvi na mafundisho maalum.
Kwa ajili ya watumishi wa Mungu.
Kwa ajili ya watumishi wa Nungu.
Katikati yenu hapa.
Pakati penu hapa.
Bado sijajua.
Bado nakumanya.
Rais itakuwa ni nini?
Ishirembe kuwasha pesa
Hao watumishi tuwalete Tanzania.
Watumishi twende ku Tanzania.
Au tuje tufanye hapa
Au tuje tutende hapa ku Mozambiki.
Lakini kwanza waje Tanzania.
Kanji waidi ku Tanzania kwanza.
Waje kwanza Tanzania.
Waidi Tanzania kwanza.
Shangilia Bwana.
Piga Yesu makofi.
Haleluya.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Nungu awabariki.
Kwa sababu kuna mambo mengine mengi.
Na pali mambo yanji loe.
Acha niishie hapa.
Kuleke ngulekele hapa.
Naweza nikaongea mpaka kesho.
Nikauwa nikatenda mpaka lunduno.
Tuendelee na programu zingine.
Tukila na upangaji unji.
Haya. Shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele.
Shangilia Kristo kwa makofi makumene.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.